Wewe unafikiri utakuwaje? Mimi ndo kukustiri Mwarabu. Mimi ndo nakwambia kweli.
Amnipisha. Eh! Eh! Lione kwanza sura yake mbovu tena ukome kunifuatafuata. Ah, maharage ya kibaba tena kwa 1000.
Ah, wapi? Thubutu. Hakuna cha maharage wala nini. Kuna wanawake wengine jamani wanalinga. Mimi mweupe na rangi ya nini? Lakini mwisho wa siku kale pale kanauza maharage, maskini ya Mungu. Kibaba jelo jelo mpaka ivishe leo. Tumeacha kula maharage tunakula michicha kwa taarifa yako. Na bado tunakupenda hivyo.
Aisha Mikuno.
Niambie.
Safi.
Umependeza sana. Sema basi na uzuri nao unachangia.
Na uzuri unachangia.
Na macho mazuri malegevu.
Asante sana.
Ila na swali nataka nikuulize mama.
Niulize.
Hivi hiki ambacho nataka tuanzishe hakitoleta madhara?
Unamaanisha nini Lee?
Wewe mama unajua kabisa jinsi nilivyokuwa kati yangu mimi na Nyaki. Unaelewa kila kitu. Halafu naye pia ni ndugu yake na Nyaki.
Nikwambie kitu Lee. Yaani mimi ndo nakupenda kuliko anavyokupenda Nyaki. Umenielewa?
Unajua tusitengeneze dhuruba ambayo hatuwezi kulizuia hapa baadaye. Nyaki unamjua vizuri wewe?
We. Hivi unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukuliaje mimi? Au kwa unavyoniona unanionaje? Alafu sikia nikwambie. Unanichukuliaje mimi? Eh? Sina kuuliza, unanionaje? Afu wewe, naomba uniambie kati yangu mimi na Nyaki nani unamtaka? Maana sikuelewi kabisa. Tena usinivuruge kichwa changu, umenielewa? Eh? Nijibu.
Hapana ki. Sikia mama. Mwenyewe nakupenda sana wewe. Zaidi hata sana. Lakini nyumba mzuri inatokana na msingi imara. Huwezi chini ukaweka msingi wa maboksi alafu juu ndo ukapandisha tofali. Nyumba lazima idondoke. Haya naongea juu yako ndo tunaitengeneza mazingira mazuri kwa ajili yetu baadaye. Lazima tufanye kitu kiwe sawa hapa. Lazima nijue na mkataje Nyaki niwe na wewe. Mimi nakupenda sana wewe mama.
Sikia. Nilishakwambia kila kitu niachie mimi. Umenielewa eh? Hayo mengine wewe hayakuhusu. Jukumu lako wewe kunipenda mimi. Hiyo inatosha.
I like your confidence. Napenda unavyojiamini. Ni binti fulani mzuri alafu nanimaliza sana. Hebu nikumbatie.
Tufanye kazi tu. Hai! Mwendo wa tuite tufanye kazi tuondoke. Ah, yule baba kaweza.
Yaani mimi najua labda unacheka kitu gani? Unajichekesha, unajichekesha ni kama danga limeona pochi jipya vile.
Hujui ninachokicheka? Aisha Mikuno sasa hivi kujikuna kuna hamna. Mwendo wa mimba. Akilala akiamka, akilala tunguli, akiamka akishinda. Wewe huyo. Wewe ulikuwa unanisema Sudi, aoi. Sasa nikutaarifu. Naoa. Muda wote kwanza sasa hivi.
Wewe
Mimi huyo. Sasa wewe ulikubali vipi dada yako achukuliwe?
rudi.
Mjomba Kiboroshoto.
Rudi. Kwani hapa wewe lengo lako ni maana mbona unaongea ongea sana. Wewe vinakuhusu nini ndugu yangu?
Hebu subiri. Unajua umo nani nasikia watu wanaimba uganga. Wewe jini wa baba, jini wa baba, fungua njia. Ndio nasikia humo. Sasa hivi upati tabu baba. Hiyo miezi miwili na nusu, dada yako miezi miwili na nusu ukijumlisha mingapi? Mitano, miezi mitano. Lakini sasa kingine, sasa hivi biashara itaenda vizuri baba. Ukaenda tu shemeji, mimi nimekuja mkamie dada lakini nipe dawa. Ukienda pale ukipulizia sehemu nakuja kununua mkaa, au sio? Ukishaenda kwa shemeji, shemeji nataka dawa nakupa usembe. Akishakupa usembe unaenda pale, Sudi aje kununua mkaa 3000, Sudi hivi, haka. Weka biashara inakwenda. Bado muolewe.
Kae chini nikupe bure.
Tusitafute sababu tukae.
Nikaamka bure, sijakula kumbe mawazo. Udugu wangu, mguu huu kutoka huko mpaka hapa, tageti yangu ni wewe. Kuna jambo linanisumbua, yaani silali, sili, sinywi maji akashuka.
Sio kweli bwana. Mtu asokula asokunywa singekuwa sisi marehemu shoga yangu.
Kuna kula aina hizi, kuna kula kalizika kashiba, lakini mimi nakula sishibi sababu sijalizika na mawazo. Kwenye pointi yangu, mimi nakutuma shoga yangu. Wewe nakuamini, wewe nitunza siri zangu zote nazijua wewe.
Siri gani?
Mimi Sudi nampenda. Tena nampenda vibaya sana. Mbele za watu sokoni saa 7 ng'ombe anakula majani, watu kibao, nimempigia goti namlilia Sudi. Chozi mama mpaka hapa. Lakini bado kanichomolea. Nikamkimbilia, we wapi, kanitema. Kwa hiyo nikasema hapa nani mwandani wangu wa kumfuata Sudi kumwambia matatizo yangu mimi ndio wewe. Nikamwambia Sudi nampenda, tena nampenda swa. Kupenda si unajua kupenda unavyokuwa. Ndio mimi sasa nimekwisha dada yako.
Shoga yangu tuachane na kupenda na yani kwa kupenda kuna kuwaje? Kwanza hilo jambo limefika. Japo wewe unajua wasimu wangu mimi na Sudi. Wewe unajua vizuri. Mimi na Sudi haziendi. Ila nikutoe tu wasiwasi. Hilo jambo silishafika kwangu. Si unaniamini?
Nakukubali sana.
Sasa je?
Sana tu.
Asa sikilize ndugu wangu. Mimi nitamfuata Sudi. Nitaongea naye, ninavyojua kuongea naye, usiniulize nitaongea naye nini. Nitaongea naye, nitajua mimi mwenyewe namwambia nini. Nikishamaliza tu kumueleza, mimi najua si Sudi hawezi kutoka kwenye maneno yangu wewe. Mimi nitaongea naye uhakika. Yaani hilo jambo kwa Sudi limefika na nitalielezea ipasavyo shoga yangu. Sijui unanielewa?
Yaani mimi Sudi kinikubalia, siamini usiku. Siku yangu lini nitakupa zawadi. Songee sana ile macho ya Mungu.
Kweli?
Wewe unajua sina bambamba.
Mimi mwenyewe nijua.
Babe,
Yes, my love.
nikuulize kitu.
Yeah.
Mimi na Nyaki, nani mtamu?
Kwenye swali rahisi ambayo nimewahi kuulizwa kwenye maisha yangu, basi hili ni swali rahisi sana. Tena rahisi mno. Hata kama utaniamsha usiku wa manane ningekupa jibu lake. Utamu wako ni ladha ya kipekee kabisa. Sijawahi kuiona kwenye dunia hii. Kama asali iliyowekwa juu ya cheki wewe.
Alama mpaka vidole.
Asante babe. And I love you so much.
I love you more, more, more.
Ah. Bwana Jumbe, inakuwaje ndugu yangu?
Bwana Mkulumba. Ah, kwema ndugu yangu.
Kuna kitu ambacho nimekutana nacho kidogo kimenipa mashaka. Imekuwa vyema nimekutana na wewe ndugu yangu.
Ndugu yangu tena kitu gani bwana Mkulumba ulichokutana nacho wewe ambacho kinakusikitisha? Mbona wantia mashaka wewe?
Hivi dada yako Mikuno umemwozesha?
Eh? Ah. Shefu wangu. Namuozeshaje mimi dada yangu Mikuno? Nimuozeshe hata bila kukupa taarifa? Wewe acha tu ndugu yangu.
Hata mimi nitaka kushangaa hilo. Sasa kama haujamwozesha, imekuwaje nimemkuta kule kwa Milambo? Tena mazingira ambayo yupo si ya kupendeza kabisa.
Ndugu yangu Mkulumba, wewe acha tu. Usichokijua ndugu yangu, dada yangu kaondoka pale kibabe, yani namaanisha kachukuliwa kibabe. Na hicho kitu ndo kinachoniumiza sana mimi kichwa, kinachoniumiza sana akili yangu. Nimeshindwa kufanya jambo lolote. Hivi unajua mwewe vile anapopata kile kifaranga cha kuku, endelea kitoka tu kule kasepa naye. Na ndivyo alivyoondoka dada yangu Mikuno. Maana ule mzee alifika tu sharp, ghafla tu bilvu, kasepa naye mbele ya macho yangu, mimi naangalia tu hivi. Yaani kwa akili timamu za mtu tu hivi hivi mwenye akili zake huwezi ukafanya jambo.
Hivi kwa nini hawa watu ambao wamebarikiwa kwa uwezo fulani ambacho sisi hatuna wanatunyanyasa sana?
Na ndio wanatutesa sisi watu wa hali ya chini.
Kweli kweli. Na ingekuwa kipindi cha zamani watu kama hawa walikuwa wanafanywa vitukio au matukio ya kikatili sana. Ah, lakini unanishangaza ujue. Hivi kweli wewe ndugu yangu, babu yako alivyokuwa maarufu na ule uwezo wake wa kufanya vitu vya ajabu ajabu, mambo makubwa, ameshindwa kukurithisha kweli?
Wewe kuweza.
Sikia sasa Jumbe, kuna haja ya kufanya jambo.
Labda wewe kama una lolote nisaidie kaka.
Lakini pia nikushauri kitu ndugu yangu. Kuna haja ya kutafuta watu wenye busara wakazungumze naye. Inaweza ikasaidia hii, kwa sababu hali ambayo anakutana dada yako si ya kupendeza kabisa.
Hilo ndugu yangu bwana Mkulumba litakuwa ni wazo zuri. Maana hata mimi nashindwa sijui nifanyeje. Yaani hapa ninachokiwaza mimi huko kote achilia mbali. Namwazia huyu dada yangu Mikuno siku atapokuja kukutana na mimi, sijui atanifanyaje.
Sawa bwana, ndugu yangu, mimi langu lilikuwa hilo. Lakini ndugu yangu, laiti ungepata nafasi ya kuona ambacho anafanyiwa dada yako, sidhani kwamba mpaka sasa hivi ungekuwa katika hali kama hiyo.
Sasa huko tunakuelekea siku.
Au wewe ungekuwa unafanyiwa kama anavyofanyiwa dada yako, usingekuwa katika hali kama hiyo ndugu yangu.
Kwa hiyo dadangu hali anakutana kwa mimi ndo nilikuwa rasmi kwenda kukutana naye huyo mtu, si ndo maana yake? Alafu rekebisha Kiswahili bwana Mkulumba. Kwa hiyo hata mimi ningekuwa nafanywa hivyo kama nilivyokuwa nafanya mimi, kwa hiyo nilikuwa sahihi kufanywa mimi, sio?
Si au ndani pazuri. Unajua yule akinita nyaki humu ndani getini mwisho.
Wewe.
Wewe Sudi Mbea au wengine ndani? Ah, lakini wewe umepoa. We tajiri. Kwanza tajiri una macho. Picha linaanza tajiri mweupe. Tajiri una rangi moja, haupo kama ule msanii wenu yule ambao ana mabaka mabaka, utasema ng'ombe wa maziwa.
Sasa sikia. Mimi nimekuita hapa kwa jambo hili au haya.
Mawili.
Wewe unataka hela utaki?
Nataka. Nataka.
Au utaki hela?
Awe, nataka.
Sasa kazi yako kuanzia leo itakuwa kunisifia tu. Umenielewa? Kunisifia tu. Yaani utakuwa unaokota. Mimi kwa sababu mkono wangu sio mfupi.
We. 10,000. Mimi Sudi Kizingo naokota 10,000 alafu niache umbea. We, siachi.
Chai ngapi hapa?
Ah, we. Yaani hapa ningeuza chupa 40.
Sudi sema nawe.
Nilikuwa namuulizia njia. Serious, my love. I don't lie you.
Wewe. Wewe. Kwa nini unaniona mtoto, si ndio?
I don't lie you, my love. Niamini.